بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in، amma ba'du، rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Chimo karka chiwo cha Durarul Bahiyya, na iyi ichiwa ni darsi ya 15, na takuona darsi hizi ya bumoni nkuru kasa hizi ni darsi sio kama muntu kuadishona sulo dakhamo dakhambiri. Hii ni darsi ya muntu nasulo kubarata fiqhi inshallah taala jisaye khadira soma somesha kuwaina khadira fanya ibada ze jisa sura biidhnillahi alkarim. Isa tena shikomere katika darsi ya 15 na kuhada shekhi katika chiwo wa amma ma yubtilu salata inakodelewa tarfu ya sala mnango huyu shikomere mahala izije zintu hondoko batilo sala. Ni muhimu zaidi muntu kwaina iwa zintu batilo sala sende ka ondoka kawa nakhsala na sala inta inakhtakhabalowa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi pokela na Sidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, hadire muntu takhsala miaka 60 na hata sala moja itakhtakhabalowa. Kwa sababu gani? Hutimiza rukuu, sujudu yake ina upungufu, ama hutimiza sujuda, rukuu yake ina upungufu inayo. Lazima muntu kiwa na tahadhara na takiwai kawe na soma inshallah taala. Hadire karka zintu batilu udhu wa amma na izije ma yubtilu salata, izije zintu hubatilu sala, sala huwa ibatilishiro bilkulia, fahuwa nazo zintu izo ni tarku shartin minashuruti, kulata sharti karka masharti ya sala ya dhukurila, au tarku ruknin min arkani lmarati, ama tarku kulata rukni nguzo min al-arkani lmarati, karka nguzo spisiro manzine sharti zidhukurila na nguzo zidhukurila, na kambilowa karka iziji sharti choondoka chizilata ama choondoka chizilata nguzo, sala nzima itakuwa tayasiha, lazima kwawe na kuondoka na kurudira sala hiyo. Hadire qala fi Zubadi, karka chiwo cha Zubadu nacho ni chiwo cha fiqhi. Hadire wayubtilu salata, hubatila sala tarku ruknin, kuondoka kulata rukni nguzo, au fawatu shartin, ama kukosekana sharti kwa ila sile, min shurutin qad madaw, karka sharti izijispisiro zidhukurila. Isa wa amma sunanuha, ama sunnaze fakathiratun, ni ningi sunna za sala na kuhada shekhi ni ningi. Minha ma hiya kharija salati, minha katika hizo sunna zo ningi za sala ni kharija salati, ni sunna husulwa muntu kufanya karka khariji ya sala, yetakingia karka sala kabla ya sala ni wa huwa nazo sunna hizo ni khariji ya sala, tazimo tasa karka sala ni kabla ya sala. Huwa al-adhanu, kama muntu kuondoka kaadhina tasaikh sala ni sunna. Wal iqamatu, na kuondoka qima sala kwayo na qima nayo ni sunna. Warawatibu min as-salati, na izije sunna ni ratibu izije qablia na baadia, hizo karka za sala nazo ni sunna. Isa takichereza izije sunna rawatib ni zimpi. Wa hiya 22 rak'atan, sunna na kabilowa izije ni ratibu. Isa karka ratibu takuchelawanganyiriza ziko zimo muakkada na ghairu muakkada, ziko zimoi maana stili la nguvu ni muhimu zaidi sizakulatoa, na zimoi cho awe na khadira kwa awe na kudadharata na kufanya. Na siku ya kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiri awwalu ma yuhasabu bihi almar'u yawm alqiyamati as-salah, chintu cha kanda cha muntu takuondoko takhsabatoa ni sala. Ha fa in saluhat faqad aflaha wa anjah, hadire chiwayo sala i tosete ni barabara, Ina khushuuze isalaka nguzoze kashartize kila chintu menewe faqad aflaha wa anjah, oyo liwanire oyo pisire mtihani duniani. Wa in fasadat khaba wa khasira, ishfisidika sala chiwawe shartize tukamilisha nguzoze tukamilisha isa tena tukhsalla jisa nasulowa hadire khasarete ghibire oyo khasarete. Isa tena na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada baada maadamu kuondoka sabatoa hadire chiwa ina upungufu salaze takambiloa mujitu wa farama malaika ambaye endrara ngalani sala za sunna tara yelezani icha chiwa muntu tanazo baizo sunna takuwa nakiingira karka ala khatari. Isa nakicheleza wahiya 22 rak'atan, ni rakaa 22. Lata sala za fardhi hizo zote sala tano izije sunna rawatibu ni rakaa 22. Na kuhada ashrun minha muakkadatun, rakaa 10, ashrun rakaa 10 minha karka hizo 22 muakkadatun stilila nguvu. Maana ye Mtume sallallahu alaihi wasallam chidadharata zaidi kisala hata stimlata chaondoka chizilipa hizo 10. Takuwa kichereza 10 hizo. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire Mtume pokela Sayyidatina Aisha radhiallahu anha ardaha, muntu takhsallo rakaa 10 za sunna hizi za qablia na baadia, bana Allahu lahu baitan fil janna, mujitu humwakila numba katika janna. Kila chisala mujitu kwa kila zirungu katika janna. Isa tena chitambule chondoke shifanye inshallah taala na kichuwadhihira. Wa hiya rakaatani qabla subhi, nazo ni rakaa mbili khafifu kabla ya sala ya fijiri. Na muntu katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam daina ksalo hizo mbili, rakaa ya kanda usoma Fatiha na qul ya ayyuhal kafiruna, rakaa ya pili usoma Fatiha na suratul Ikhlas qul huwallahu ahad. Taksomo Mtume sallallahu alaihi wasallam kichonyiza fadhila ya rakaa hizi mbili hadire khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni rakaa hizi mbili kabla ya fijiri khairi kulko dunia nzima na zimukatike zote hizi mbili ndizo zinazoajirika mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadire wa rakaatani qabla dhuhri, chadire ni mbili kabla ya fijiri na mbili kabla ya sala ya dhuhri. Na hizi zopeke ndizo zinazokablia hizi muakkada katika 10, zingine zote ni baada. Isa tena hadire wa rakaatani baadaha, chadire hizo ni nne, mbili kabla ya fijiri, mbili kabla ya shpindi, ni nne na mbili baada ya shpindi, ziwele sita. Hadire wa rakaatani baada almaghribi, na rakaa mbili baada maghribi, wa rakaatani baada alishai, na rakaa mbili baada ishai. Huwa ziwele rakaa 10. Yakanda faida ni muntu hupata radhi za mujitu, upendo wana mujitu. Ya pili, salazo sikipunguka siku ya kiyama sitakuondoka, sitakuyeza, sitakuyeleza. Izi sunna chiwazo salazo zikupungukilile sitakuondoka, takuwa na kuyelezoa hizo. Isa tena na kuhada wa 12 katika 22 chizukurile 10 yakanda chadeni takupata radhi za mujitu na mahaba mujitu. Ya pili faida ye takuelezoa salazo takuelezoa. Ya tatu bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kisala sunna hizi mujitu makila chirungu katika janna. Isa tena hadire shekhi katika chiwo ni rakaa 22 ndizo sunna rawatib. Isa tena 10 ni muakkada, stili la nguvu chiza kulata mene kudadharata chizidukurile. Na 12 ni ghairu muakkada, nazo ntaskutililowa nguvu maadamu shkhadira kwa aina kudadharata zinakabirika tu ila mizani yake. Na kwa wa rakaatani na rakaa mbili baada al-isha, hiyo ni katika 10. Wa 12 na rakaa 12 katika hizo 22 ghairu muakkadatin, taskutililowa nguvu kwa mtu kudadharata hizo. Wahia nazo hizo 12 hizi nazo mbali wahia rakaatani qabla dhuhri, Kabla dhuhuri manzi ziko mbili muakkada na kisikabila mbili ghairu muakkada, huwa nakuwane inakuwa wa rakaatani baadaha, na rakaa mbili baada ya dhuhuri manzine ziko mbili muakkada na kuondoka kabila mbili zingine. Maana dhuhuri kablia zitakuwa ziwelene na baadia ziwelene. Katika nne hizo mbili ni muakkada kablia na mbili ni muakkada baadia, na mbili ni ghairu muakkada tasukutilowa nguvu, na mbili ni ghairu muakkada katika baadia. Isa dhuhri huwa zipete rakaa nne kabla ne baada. Isa tena nakuhada ziyadatan ala almuakkadati, hizi zinakabiliwa ni mazaidi ilu ya izijiziakidila stilila nguvu hadire. Wa arba'un qabla al-asri, nayo ni rakaane kabla ya sala ya la pili, nazo tazimu katika kumi za kanda muakkada, hizi ni ghairu muakkada. Wa rakaatani qabla al-maghribi, na muntu na khadiru kwa aina kudadhalata rakaa mbili kabla ya maghribi. Hadi wa rakaatani qabla al-ishai, na rakaa mbili kabla ya sala ya ishai. Wa amma alwitru, na kizidhukura isa sena katika hizo sala za sunna na kuhada. Wa amma alwitru, ama muntu kuondoka sala witri, fahuwa sunnatun, ni sunna mustaqillatun yopeke, taifungamana na izijeza qablia wala baadia. Sunna ya witri ni sunna mustaqilla yopeke, tashikamana ba na sunna zingine, nayo ni rakaa moja muntu kadri sala, kadri sala rakaa tatu, kadri sala rakaa tano, kadri sala rakaa saba, وقدر sala rakaa kenda, وقدر sala rakaa 11. Iyo witri. Inna Allaha witrun yuhibbu alwitra. Mujitu ni witri, ni kisi hupenda witri mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena kwa hada wa aqalluhu, uchache wa sala ya witri rakaatun, ni rakaa moi. Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah ni sahaba mkulu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam nwasize zintu zitatu chiza kulata. Ya kanda chiza kulala kabla ya miksala witri. Ya pili hadire chiza kulata salatu duha. Salatu duha nazo ni rakaa mbili mpaka rakaa nane, husaloa ni kabla ya shipindi husaloa. Na ya tatu hadire ni ayamul bidhi, tarikhi 13, 14, 15, kila mwezi chiza kulata Mtume sallallahu alaihi wasallam wasize. Hadire wa aktharuhu, na wingiwe uchache wake ni rakaa moi. Rakaa moi baada ya sala ishai mtu kadri kisalila kila lila, ama sala ya leili salilo, ama tahajjudi malize kumala rakaa moi. Wa aktharuhu, lakini wingiwe mtu asulu kudadharata zaidi hadiri ni 11 ni rakaa 11. Tayiko witri baada rakaa 11. Hadiri wa adna alkamali, duna ya ukamilifu ije muntu maana inasula kufanya duna, lakini kwa ikamilishire hadire thalathu rakaatin, yani rakaa tatu. Sasa iko lamna tatu iko akali duna kabisa, hiyo ya akali uchache kabisa ni rakaa moja. Akthari wingi kabisa ukhadiri kabisa ni rakaa 11. Adna alkamali duna maana duna ya ukamilifu, lakini asulo upendi hiyo akali hiyo moja na iwa adna alkamali ni kwazo ni rakaa tatu. Sheikh ni kwado wa minas sunani, na katika izije sala za sunna ma huwa matlubun fi na zintu za sunna ziko zintu nazo ni sunna. Ma huwa matlubun husulu kufanywa fi salati, katika sala. Wa huwa qismani, ziko zintu husulu muntu kufanya katika sala katike hadire nazo ni sunna, hadire ni qismani. Shikasa chintu cha sunna maana ni chintu pokela Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire ama mtume wene qirile chintu icho, ama ndiyete mushiro, ama wenaye nakhfanyo, huwa iwele sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa qismani, zintu ziwili ziko hulawangana mahala mbili, zi sunna zimo katika sala hulawangana mahala mbili. Hadire ni ab'adun, ziko moi ni baadhi ya sala, ni kama sala ba hadire ni sunna zo, lakini itakuwa kichereza ni ab'ad, ni baadhi ya sala. Hadire wa hayatun, na ni mapambo ya sala. Hadire hizi nazo ni sunna, lakini ni mapambo, ni shobu ya sala. Isa tena wal Ula izije za kanda nazo ni abadhi na kuhada sab'atun ni saba ni sunna, maana ni kama ni baadhi ya sala nazo ni saba. Hadi atashahudu alawalu, atahiyatu ya kanda ni sunna, tahiyatu ya pili ni nguzo ya kanda lakini ni sunna. Isa tena takichereza muntu chilata iyo sunna hufanyani. Hadi wa qu'uduhu kuondoka nanko kalanta katika tahiyatu ukhadire tahiyatu wesimemo takhadira we kalento chwawe ni muntu khadiri kenda ntini we kalento tachitini, lakini iyo we kalantanti ndiyo iyo sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kawaje ukhadiro. Wassalatu ala nabiyi sallallahu alayhi wasallam fihi, na kumsalila Mtume, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima, iyo nayo nakambilowa wassalatu ala nabiyi fihi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, iyo katika tahiyatu ya kanda fihi katike. Wassalatu ala alali, Allahumma salli ala Muhammadin, sallam Mtume hadire ala alali, kuondoka ali ya Mtume ahliye fi tashahudi alakhiri, nayo ni sunna katika tashahudi alakhiri. Walqunutu, na qunuti nayo katika rakaa ya pili ya sala ya fijiri nayo ni sunna, ni katika abadhi za sala. Walqiyamu lahu, na kuondoka muntu kusimama na kusoma kunuti hadire nayo ni sunna, ni katika abadhi za sala. Wassalatu, na sala, wassalamu, na amani ala nabiyi, hadire kumnomba Mtume sallallahu alaihi wasallam rahma na amani kwa yeye na mshikile Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallallahu rahma za mujitu alayhi zinamshikile Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa alihi na aliye, wa sahbihi na masahaba fihi, katika hiyo tahiyatu ya pili. Wa idha taraka wa idha turika, na mpindi cha mtu ila sila minha shay'un, chiwayo ila sila katika iziji abadhi za sala zidhukurila zote, chiwa muntu ondoshere la sile sunna izo ntakisfanya jubira hurungowa sala wantasa yiko hali yela silo sunna iyo hadiri bisujudi sahwi, kakuondoka sujuda sahwi. Mfano rakaa ya pili husuluwawe kalanta atahiyatu, atahiyatu iyo ni sunna, ondoshere inge katika rakaa ya tatu haisulowi kuondoka kuruda isa tena ve husulowa baada yawe malizo sala kuwawe na kenda sajdatu sahwi, takenda takinama mara mbili sujuda takendo baka rabbi ighfirli, chimaliza takenda sujuda tena chimaliza kapapo takhtomora salamu. Wathaniyatu hadire na katika izije sunna za lamna ya pili izi abadhi ni lamna ya kanda hadire na hayati izi jishobu za sala mapambo ya sala hadi kathiratu nazo ni nyingi, nayo takichereza hukumu minha rafu lyadaini, kuondola mikono miwili fi arba'ati mawadhi'a, mahala nne tusulo muntu kuondola mikono aya, so kila mara kuwawe na kuondola mahala nne ndiyo sunna kuwawe na kuondola. Hadiri wa wad'u lyamini ala shimali, kuondoka mkono wa kubli kuweka ilu ya mkono wa kusoto, nayo ni sunna. Ni lamna tatu ambila ipokela Mtume sallallahu alaihi wasallam da muntu nakuwekwa mkono apa inakuwekoa ni jisi muntu aisuloe kwa yeye nakuweka ntini wala nakuweka iru wala nakuweka apa mbavuni, huwekoa iru ya chiduko tini ya hevesi kuwawe mkono de lamna tatu iko kuweka jisi ama kuondoka shika jisi ama kuondoka kuweka jisi, sishike jisi ama sishikize jisi tini jisi isa tena na kuhada wa wad'u lyamini, na hii ni katika mapambo ya sala. Mtu atachiwaye shere kusotoka kubli haibatili sala ama tukushika ba haibatili sala yo hadire, lakini la sile sunna katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa wad'u lyamini, na kuweka mkono wa kubli ala shimali, ila mkono wa kusoto. Wa duau liftitahi, na dua ya muntu kufungulila sala ije wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati, nayo ni karka abadhi za sala.
Ni karka hayati za sala, maana ni karka mapambo ya sala. Kwa muntu riwere kusoma wajjahtu basi akhiri maana hizi zo za hayati za mapambo akhiri hata chiwawe ziriwere hendi sajdatu sahwi. Takichereza shekhi. Wataawudhu ije kwa da'udhu billahi minash shaitani rajim kabla ya kila rakaa ni sura muntu ni sunna kwa aina kwa da'udhu billahi minash shaitani rajim qabla al-fatihati usomo qabla al-fatiha yu'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim makisoma fatiha na sura ya bismillah yile riwaya nyingi yapokela masahaba iko mara Mtume sallallahu alaihi wasallam yadila kwa aichu bugo kalkele iko mara zingine ipokela wayo ni katartibu na Imamu Shafi'i kake yo bismillah ni aya karka aya za Qur'ani mkaksani suratul Fatiha isabet aya 7 chirangala yo nao ni 6 bismillah ni aya 1 isa tena ndiye Imamu Shafi'i kake bismillah kubigo kalkele ni ije maimamu wengine hiyo bismillah kusomoa ni lazima lakini kusoma katartibu wado wawe nasoma katartibu na a'udhu nasoma katartibu chimaliza nasoma hizo ni masala ya na khilafu karka aima wa moyo wa khirilo usoma kalkele wa moyo wa hadiro usoma katartibu wa moyo somo bilkulia isa tena hadire wataminu ba'daha na kuondoka kwa hada amin baada ya fataha nayo ni karka sunna izije ni hayati nazo ni shobu za sala hadi wasuratu ba'da ta'mini kuondoka soma sura baada kwa hada amin ni karka shobu za sala mtu khadra some alhamdu malize kivukila tu huwa sala yiko wala utahaji sajdatu sahwi hadire waljahru bilqiraati na kuondoka kusoma kalkele fanya jahri katika Qur'ani kusoma izje sala husomoa kalkele walisraru na kuondoka kusoma kasiri biha fi mahaliha izje mahala za siri kuondoka kusoma kasiri na mahala za dhahiri kalkele kusoma kalkele nazo ni katika shobu za sala. Katika siri ni zimpi sala za pindi la pili mtu sala habigi kele la fataha wala sura na sala za la kuja na la tro na la tro ya la kuja katika rakaa ya tatu takusoma katartibu ya la tro rakaa mbili za akhiri takusoma katartibu rakaa mbili za kanda takusoma kajahri kalkele. Isa tena wa takbiratul intiqalati na takbiri za uguro Allahu akbar na kendo hiyo ni shobu ya sala hata chilata sala haibatiliki samia Allahu liman hamida hizo nayo sitaki kuona hiyo kenda tena Allahu akbar kenda rukuu Allahu akbar kuondoka Allahu akbar kwa hizo zote takbiratul intiqalati takbiri za uguro umo katika kitu chimo kugura kenda cha pili chimaliza na kusimama na kugura tena na kuondoka hizo zote ni katika mapambo ya sala choondoka chiwawe hata la sile enze sujuda ondoshere tu bila kwa takbiri sala yiko isa tena hadire wa tasbihatu ruku'i wawe na kuondoka kwa subhana rabbiyal a'la hizo hiyo nayo ni katika hayati ni katika hizi sunna lakini sala haibatiliki mtu chilata wala hatahaji kenda sujudati sawi akhiri wasujudi na kuondoka izije subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la bihamdi ize muda mtu nakusoma yuko sujuda iyo kisoma hiyo hadi nazo ni katika shobu za sala hadire wa qawlu sami'a Allahu na kuondoka kuhadda sami'a Allahu mujitu kasize liman hamidahu kauje muntu mhimidiro mujitu muda muntu enzo rukuu simu katika itidali kwa sami'a Allahu liman hamida hadire nako sawa niwe ukontini jisikanza kuhada sami'a Allahu liman hamida komera apa kwa malize kuhada si hadebe simemo isa tena hiyo nayo ni karka hayati maana ni sunna muntu chilata haondoke ha sujudi sahwi wa wad'u alyadaini ala alfakhidhaini na kuweka mikono miwili ila ziwero ziwili fil julusi karka makaro karente rabbi ighfirli kuweka mikono hapa hadire.
Yabsutu lyusra, uyu wa kusoto takuorora hadire. Wayaqbidu lyumna, na uyu wa kubli takuukuta hadire. Illa almusabbihata, illa ichi chala cha ashhadu ichi hadire ndiyo takichondoro takishtumo mudawe takusomero ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Izi takisfunga izi ichi takambisanya kharibuye takichweka jisi takichweko isa tena hadire. Waliftirashu, jalsatu liftirashi fi jamii ljalasati, karka makaro yote enzere rukuu sujuda ondoshere husulowawe karantila itakoyo kwawe nakarantila miruyo inakaranto ondoshere tena enzere rudire karantila jisiyo chimaliza karantila tahiyatu ya kandra kuruyo inawo montini itakoyo kwawe karantilile kuru, hiyo ndiyo jalsatul iftirashi. Watawarruku fi ljalsati lakhirati, na jalsatu tawarruki yukaranto muda ukarantowa muntu karento karka sujuda mudaye ondoshero karka rabbi ighfirli nasomo hapo kwaye itakoye si karantile kuruye karantililo kuru ya pili ondrere jisi isa na tawarruku nayo jalsati tawarruki niniyo ni kwawe itako yako kiwe kanti kuru yako kipisa kantini ya kuru ya kubli kwawe na kipisa kantini itako yako karantile itako taimo kuru tina itakoyo ya kusoto iwe sherenti kuru i ya kusoto inakingira tini ya kuru ya kubli, hiyo ni jalsatu tawarruki. Hadi wataslimatu thaniyatu, hiyo ataslimatu thaniya, hiyo assalamu alaikum wa rahmatullah ya kanda ni lazima muntu kwa inakufanya. Ya pili ndio ni katika hayati ya sala. Hayati ya sala maana ni katika sunna chiwawe muntu hata ondoshere hadi assalamu alaikum wa rahmatullah tena yani kwa ila zikr ka sala basi lazile so sharti kwa ina kutomora ya pili. Hadi isa wataslimatu thaniyatu, na kuondoka kutomora salamu ije ya pili hadire nayo ni katika hayati za sala. Idha turika minha shay'un, zitu izasi zidhukurilo zote chondoka ichilatoa chintu muntu chilata kama takbiri za kenda za kuije subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal azim, hizo zote jalsatul iftirashi atawarruki zote chondoka chilata mkubli weshekara kusoto fanyi zote hizo hata na khambira chizilata bawe la yujbaru hairungowi wala haihitaji bisujudi sahwi kamuntu kuondoka sujuda kuwairiwere sajdatu sahwi haisujudoi. Wa amma makruhatuha, ama chini katika sala cha dire ziko nguzo lazima kiwowa, ziko masharti yake kabla ya sala kiwowa, ziko mubtilatu salati zito batula sala kiwowa, ziko sunanu salati sunna za sala kiwowa, wa makruhat na ziko zitu ni makruhu fanyowa katika sala lazima kiwowa. Hadi nayo ninio fajalu yadaihi khfanya ama khtira mikonoye fi kummeihi karka hanzuye tira inda taharrumihi karkaye nafanya ihramu kwa mikono itana kuijo sulo tomora mikono mazara izi kurekeza mashikilo Allahu akbar karkaye na fungo iyo sala wa ruku'ihi na mudaye na kendo rukua haisuloi kwa mikono yatire karka hanzuye wa sujudihi na mudaye na sujudo wal iltifatu biwajhihi na kuondoka kugadika gadika jisi kurangalangala zintu karka sala ni karka makruhu haibatili sala. Sababu muntu suje na kurangala jisi amarangale jisi amarangale jisi lakini chigadika jisi kahewesio lazile karka qibla sala ibatilishire. Isa tena lanko Mtume sallallahu alaihi wasallam rebere muntu kurangalangala apa na apa hadi usuloa wai muntu na kurangala mahala yae na sujudo hapo ndio husaida muntu kwa umu katika khushu'i yake kolko uje pisire uje vitungo fulani apa jiko jisi apa iko jisi zoroko jisi kwa na kurangalangala dari hadi wa jahrun na katika makruhu ni kufanya jahri kusoma kalkele bimahali sirrin mahali usoma kasiri sala ya shipindi kwa na kuondoka na kupiga kelele Sala ya pili na kupiga kelele ni makruhu, ama la kuja rakaa ya tatu ondoshe na kusoma kalkele ni makruhu. Hadi wa aksuhu, na aksi yake niniyo? Mahala usomoa kasiri kwa awe na kusoma kajahri, na mahala usomoa kajahri kwa awe na kusoma kasiri. Masali ni laturo rakaa kandra kwa usulo kusoma kalkele kusoma kasiri, hiyo nao ni makruhu. Ni shpindi rakaa kandra usulo kusoma katartibu ya kusoma kalkele nayo ni makruhu. Wa ikhtisarun, na kuondoka mikono yake yaweka apa jisintini lwavuni kake karka esi memo hadiye nayo ni karka makruhu. Wa isra'un, kuondoka sala kahimahima, sala kahimahima jisi ni karka makruhu, ni sababu ya sala mara haitakabalowi. Wa nadharun ila samai, kuondoka kulangalangala kuzimu yumo karka salama kwa dua kuondoa mikono ilo Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiye la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila samai, wanareptame na wanareptame watu wenye kuondora mato yao kuzimu hadire kwa mujitu chiyapeleka jisio tahukula mara matoyo hadire hayarudi tena, takuwa mashe ni hatari mato usuluwa kwa muntu khudu'i na khushu'i na ije kwa mato na kulangala ntini hadire. Wa taghmidu basari, na kuondoka funga mato katika sala kwa ifunzile hadire nayo ni makruhu. In khafat dararan, chiwaye nakhtia madhara kwa kumingila chintu mape wene ntungu wene chintu naye nakhsujudo chiwaye nakhtia hapo haije, lakini chiwawe nanku nakhtia funga idibi chiwawe manthe umukarka sala inakupunguza khushu'u hapo ntiko kama mafiore shetani kutezteleza kila chintu hadire sisfanye takhadira kufunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam kade sifungeni mato karka sala hadire. Wa basghun, na kuondoka khtufa mate ama ibarkhamu amaman mbele kukhtufa tu kwawe na khtufa ama kwa hiyo tuba manzine hiyo sala utakuwa kubatilika. Wa yamina, na makakubli pu kwawe na kuhada. Lakini chwawe mathali na uchuguo jisi ondoshe pangile jisi ama ondoshe fanjisi latilika hapo kakusoto haidibi chwa mahala ni mtanga sio misikiti ni ibanya ni wepeke ibarkhamu ikhingilo karkakana kwa na kuondoka katartibu na kiije haidibi. Wa kashfu ra'sin, na kufungula chita sala bila ikofia kwa muntu tafinika chitache kaamama ama ikofia ni makruhu sulwa chita kwa choshfinishila mudawe na khsimu sala. Wa salatu na sala bimudafaati hadathin, kamuntu na kurebochoro manne na matuzi ama kuja chiwawi weshela iko tayari kujoa na wakati wimo. Mtume sallallahu alaihi wasallam rebele hadisi saleni chiwa ihudhurile cha kuja chiko tayari ama choro chikubigile mane ya kubigililo ama haja nkulu nasula kenda kingira hadembe enda maliza hizo chiza utakumbuka kasara mzima umane anakubigila hata imamu chisoma bumu mzima utakuwa nakudibika khushu'i zima inakenda sala utakangamira sio sura chirebela hadire. Wa bimaqbaratin, kuondoka sala ila makhabri si khabri sala iruke kwa na sala iruke sala yo, lakini salatul janaza kabrini kwa mtu akaenda kusimama sala hapo haidibi. Mfano ilewe tumdirkira mzee leo ama tumdirkira menzao salilila zishila takenda khabrini kake takadira sala hiyo salatul janazati ama hata malawe huko. Isa tena hadi far'un hii ni mazaidi yambaghi husulowa an yadkhula kuwaye na kiingira as-salata karka salaye binashatin yena unishati suye mzima we simemo dirifu taabani usinzizi mane mbigililo choro chimbigililo ndara imkijiro kanishati nasema mbele za mujitu usula fahamuzo kuwa zote ziko. Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko chimambia Saidina Bilali arihna biha ya Bilal, chistereheshi basi tena chiingize katika sala husulo sala siuone kwa au ni dibu wena kuodha ni tunaji Allah kwa wena kuodha na Allah subhanahu wa ta'ala. Silatun bainaka wa baina Allah, hii ndio kuodha na Allah subhanahu wa ta'ala. Isa tena hadire an yadkhula salata binashatin kanishati wa faraghi Qalbi na qalbi na ifanye faragha isiwamo chitu midunia tele kuyela nijisaye muntu khadiro kwaye nakenda sala misikitini kama pema kanza sala sunna fanya adhkari habumoi karanta ndiyo khalbi kwayo inakhsafika na mijabo, lakini ingire katika sala akhiri ntasa zikondilani takhkosa iyo khushu'i ni sababu ya muntu kuondoka kwaye nakhkosa khushu'i. Hade wa khushu'in nako ni muhimu kwa muntu nakhsala na sala khushu'i wa tadabburin nakhtadabburila nakhfikirila aya za mulo sisomowa aya za janna sisomowa tadabburi qira'atin tadabburila ayo masomo iyo Qur'ani nasomowa iyo wa idamati nadharin na kudumisha kwaye na kudaimisha nadharin kurangala mahalla sujudihi je mahali ya aina sujudo kwa aina daimire kwa aina kurangala hapo iyo mahala aina sujudo sirangale hapa na kabilo iyo muntu wawe tamono kwa aina kurangala rangala dari hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam iyo ni uboro wa shetani na kuboro katika sala na mbolela mpeka peka hapa na mtoma katika khushu' na mtetea katika mijawabu na maana na mbolela thawabu zake zinapungura katika sala. Sasa hizo ni mlango muhimu zaidi somero mlango wa sala. Ni zintu gani sharti zake ntasabe sala kwawe lazima nakisifanya, ni zintu gani nguzo zake katika sala katike lazima kisikamilisha chiza sala isihi, ni zintu gani ni sunna. Hata hizo sunna chilawanganyiza mahala mbili chabila ni abadun, hizi sunna ni abadhi, ni baadhi ya sala muntu chondoka chiza kizileta hurungo kasajida tusawi, na ziko zingine ni hayatu, ni mapambo ya sala chiwawe livere ama tukisfanya hondoki kizirunga kasajida tusawi haidibi. Na ziko makruhu, izije zingine ni makruhu usulowan make shekhi chidhukurile umuhimu wa tadabbur la sala muntu chiwaye na sala chinume cha imamu usulo imamu yena kusoma fatiha be mamala fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu mujitu dio ichisoma Qur'ani kasani wa ansitu mamarani la'allakum turhamuna. Imamu chada wala dallin adil amin chimaliza anzayo kusoma fatiha chimaliza imamu chanza kusoma sura sunna ni kwawe na kumamala mamala kasa tadabburila talila ibra talila izo aya zinakusomoa za janna za mulo inakhfaramo jawabu na kurebo jawabu tala ibra karka sala na kuele mawaidha kakhsani sala itakhsaloka izi zote itakuondoka itakhureba. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, itakhureba maovu na munkari na jambo mbovu. Lakini chuona ruhuyo na kambilowa nakhsala wala na khureba ruda rangala shartize nakamilisha rangala nguzoze nakamilisha sunnaze nakamilisha makruhati zake nakhtahadhara nazo iyo tadabburila nakhtadabburila qiraa hiyo khushu'i nakhsalaka khushu'i khalbiyo nakhfanya wazi kwawe faragha na kifanyo na mujitu na kwawe simamiriza mujitu na mieza mujitu katike. Insha Allah mujitu atakabala sala zetu nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.